Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Ni siku kadhaa zimepita tangu Diamond Platnumz afanye interview na kituo cha redio cha Times FM, na hosti wa kipindi hicho alikuwa ni Lil Ommy, na Diamond Platnumz katika interview hiyo alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na wasanii kufungiwa nyimbo zao na BASATA. Pia alitupa lawama kubwa kwenda kwa naibu waziri Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza kuwa maamuzi aliyoyafanya kuwafungia wasanii nyimbo zao alikurupuka. Interview hiyo imezua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na naibu wa waziri huyo aliibuka na kufunguka kuwa hawezi kujibizana na Diamond Platnumz kwa sababu kama Diamond angekuwa na busara angeandika barua kwenda wizarani, then wizara ingemjibu kile ambacho alikuwa anataka kukiwasilisha kwa wizara hiyo. Kutokana na hayo, waziri mwenye mamlaka katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe naye pia alifunguka kutokupendezwa na kauli za Diamond alizozitoa kipindi cha interview ambayo ilifanyika pale Times FM. So unaona ni jinsi gani ambavyo watu tofauti tofauti walikuwa wameguswa na tukio hili. Pia tukumbuke Rais John Pombe Magufuli katika mkutano mmoja alishawahi kupiga marufuku juu ya videos ambazo zinaonyesha watu wakiwa nusu tupu ama wakicheza wakiwa hawana mavazi kabisa. So TCRA waliomba kupata kipindi au interview ambayo ilifanyika kati ya Diamond Platnumz na Lil Ommy pale Times FM ili waweze kujiridhisha kuona kama maneno yaliyotumiwa na Diamond Platnumz yalivunja sheria ama hayakuvunja sheria. So kuna lolote ambalo linaweza kutokea baada ya interview hiyo kutazamwa na kusikilizwa na baraza hilo lenye mamlaka juu ya mawasiliano au mitandao. So tusubirie tuone ni nini ambacho kitaendelea kuhusiana na hichi, na mimi sita sita kukujuza kile ambacho kitaendelea kutokana na matukio haya. Cha kufanya usiache kusubscribe katika kurasa huu. Nini maoni yako juu ya issue hii ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz, Times FM, TCRA na BASATA? Cha kufanya ni kimoja tu, naenda katika uwanja wa kuandika comment, acha comment yako hapo, nami nitakuja nipite nayo nione ni nini ambacho wewe unafikiria kuhusiana na jambo hili. Ulikuwa na mimi EDDY Edyuse, tukutane tena wakati mwingine. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.